Na mada hii ya msamaha katika somo letu la kijana na maadili ya kiroho. Karibu.
Asante sana. Ngoja niende moja kwa moja kwa sababu ya muda ambavyo unatukimbia. Nianze na dondoo ya kwanza. Dondoo ya kwanza, msamaha ni agizo la Mungu mwenyewe. Nilipozungumza pale katika Wakolosai 3:15 sema mkichukuliana na kusameheana kama Mungu alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na nyinyi msamehe wengine. Kitu cha kwanza nasema mkichukuliana, ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu anazungumza kwa watu, mkichukuliana. Na mtu mwenye uwezo wa kuchukuliana mara nyingi huwa anaweza kusamehe. Mtu asiyeweza kuchukulia huwa hawezi kusamehe. Maana kuchukulia nini? Ni kubebeana madhaifu, kuvumiliana. Unajua kuna watu wengine mtu anakukwaza mpaka unasema jamani. Kuna mwingine mimi kuna kipindi fulani nikiwa kijana mdogo nilikuwa naishi na mtu fulani ambaye kwa kweli nilikuwa naona namkosea sana. Lakini nashangaa ana moyo wa ajabu sana. Yaani pamoja na yale makosa yote, lakini ni kama anachukua kama ni moja ya mimi mtoto wake. Yaani nashangaa. Mpaka nikajikuta nikawa nalia mbele za Bwana. Mungu, naomba unisamee. Nisamee kwa jinsi ninavyomkosea. Yaani hata hajaniambia chochote. Aniambia kwamba ameumia, lakini ananichukulia. Na mtu wa namna hiyo hata nilikuwa nikienda nikamwambia, unajua ile juzi nahisi nilikukwaza. Anasema, yaani hiyo hiyo juzi mimi nilishakusamehe. Nashtuka. Kwa mtu mwenye uwezo wa kuchukulia. Kwa hiyo hatua ya kwanza mkichukuliana kama Mungu anavyosema. Kitu cha kwanza uwe na uwezo wa kuchukulia madhaifu ya mwenzako. Mfano kama mko studio mna watu wengi. Ukiwa na uwezo wa kuchukulia, kuna changamoto zinaweza zikatokea. Ni haraka kabisa kuweza kusameheana kwa sababu udhaifu wa huyu na udhaifu wa huyu unaweza ukafunikwa. Kama ni vijana najua mna mahusiano, udhaifu wa huyu unaweza ukafunikwa na huyu. Lakini kama ni juu ya baba na mtoto au mzazi na mtoto, udhaifu wa huyu unaweza ukafunikwa udhaifu wa huyu. Unakuta mtoto anajua baba yake ana changamoto, anaanza kumsema nje. Kwa hiyo baba anachukia. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kumchukulia huyu ni baba yangu, lakini pia kama anaweza kumchukulia huyu ni mama yangu, na mtu mwingine mfano ni ofisini, kuna changamoto zinatokea. Mkichukuliana maana yake wote mnakuwa ni kama kitu kingine nasema kuchukuliana kama kuwekeana wote ni sawa. Yaani mfano haki sawa, maana yake unajikuta mimi nina uwezo wa kufanya kitu kikubwa lakini huyu hawezi, ila ninamuinua anaonekana kama anaweza. Kwa sababu gani? Ya hiyo hali ya kuchukuliana. Kwa mtu wa namna hiyo akishaweza kusolve hiyo hatua ya maisha ya kujua kuchukuliana, huyo moja kwa moja huwa ana uwezo wa kusamehe na kuachilia. Ndicho kitu cha msingi sana ambacho Mungu anasema msamaha ni agizo la Mungu mwenyewe. Lakini pia kutoka kwenye huo mstari tunaona kwamba tunasamehe kama Mungu alivyotusamehe sisi. Na alifanyaje kusamehe sisi? Alitusameheaje sisi? Pale Yesu mwenyewe alipotangaza msamaha msalabani, pamoja na mateso yote, maana yake alikuwa anachukulia yale mateso, anavumilia. Pamoja na kutikiswa na kutukanwa, kutemewa mate, kama mwingine angegeuza, alikuwa na uwezo wa kugeuza kile kisa akasema hawa maaskari naanza nao. Angekuwa na uwezo wa kugeuza wale waliokuwa wanamtemea mate akasema hawa naanza nao. Lakini akasema imekwisha na nimewasamehe. Unajua kwa nini? Mungu mwenyewe anataka kuonyesha reference kwamba yeye kama alivyosamehe na sisi tunaweza. Najua ni vigumu, lakini tukimtazama Yesu ambaye amekaa pale msalabani analia kwa ajili ya sisi tulivyomkosea na akatusamehe, basi na sisi tunapokuja kwenye ishu ya kusamehe na kuchukulia na kuachilia, hebu tumtazame Yesu. Ila tu kwa sababu ukikutana na changamoto nyingine unasema huyu siwezi kumsamehe, hii imekuwa too much. Lakini ukikumbuka msalabani lazima uweze kusamehe kama ni kweli umeamua kumkiri huyu Yesu. Sababu nyingine ambayo ni dondoo nyingine ya pili inasema hivi, msamaha ni faida kwa kila mmoja, yani pande zote mbili. Nilisema kwamba mtu anayesamehe anaweza akaona hapati faida, lakini yule mtu anabaki na amani. Yaani siku zote mtu aliyesamehe moyo wake uko wazi. Anabaki na amani, anabaki na furaha. Na kama unajua huko ulipo wewe umekwaza, umeumizwa, haijalishi umeumizwa kama wewe ni mkaka na mdada au kama ni mtu yoyote ofisini, mahali popote, ukisamehe unabaki na amani. Wewe kabisa unakuwa na furaha. Kuna mwimbaji mmoja alisema, rafiki zangu nimewasamehe bure, moyo wangu hauna kinyongo. Namkumbuka mwimbaji mmoja, hauna mashaka. Kwa nini? Yaani unaposamehe unakuwa hauna kinyongo na mtu. Mnaweza ukazungumza kama hapo mwanzoni, lakini hebu fikiria mna bifu. Yaani mnakutana uso kwa uso, njia ni moja. Unafikiri mnatazamaje? Yaani wewe unaweza ukamtazama kwa namna gani? Ni kwa sababu tu labda njia ni moja? Hapana, mwingine anaweza akapita njia nyingine kwa sababu hataki hata kukuona sura kwa sababu ulimuumiza. Lakini kama umesema nimekusamehe, hata kama ni kaka wa kiume wa kike, mkikutana mtasema Bwana asifiwe, amina. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Ndivyo Mungu anavyotaka ufanye. Lakini pia kuna mifano kadhaa ambayo naweza nikataja vizuri. Nilipokuwa kule nafundisha Dar es Salaam, kuna mmoja ya vijana mmoja aliniita akasema, mimi naishi ni mama wa kambo.
Kuna kipindi ilitokea maji, mvua inanyesha, kulikuwa kuna mto mkubwa. Yule mama alikuwa anaona nina akili kuzidi watoto wake. Ile siku moja alinisukumiza kwenye mto huku anatamka maneno. Alitamka maneno kwamba yani uende huko, wewe unajidai una akili, sasa tuone utaishia wapi. Akamsukuma kwenye maji ili aonekana alifia kwenye maji. Alafu yule mama amtoe, maana baba hakuwepo. Sasa yule kijana akaniita akaniambia, hebu nikuulize, wewe huyu mtu wa hivi unaweza ukamsamehe? Ikabidi nianzie mbali. Yule mtoto alikuwa na kisasi. Nikasema natamani tumuombe Mungu, alafu tutulie, tusikie Mungu anasema nini. Tukaanza kumuomba Mungu. Wakati tunamuomba Mungu, nikakaribisha na wimbo wa kuabudu. Ghafla yule mtu akaanza kulia machozi. Nikafungua hiyo Wakolosai 3:13. Nikafungua tena pale ambapo anasema Yesu, hebu mtazame Yesu akiwa msalabani analia kutusamehe sisi. Tumemfanyia mangapi tangu tumeanza, tangu tumezaliwa tumemfanyia mangapi? Kweli kabisa. Wakati naendelea alianza kulia akasema, nasikia nina amani, ninapiga kelele kumtangazia msamaha mama yangu. Nikashangaa yule kijana anasema, akapiga magoti akasema, kuanzia sasa nimemsamehe mama yangu. Nilikuwa na kisa ambacho nimekiandaa, ninavyoendelea kukua nimeandaa nimnyweshe sumu mama.
Naam, hatari kweli mwalimu. Mwalimu, hapo kwenye suala la msamaha sasa unaanza kugusa katika sehemu zingine nyeti ambazo zimetawala katika maisha ya baadhi ya vijana. Wengine wamenyanyaswa, wengine wametendewa mambo wasiyoyapenda na wamewachukia hata wazazi wao. Labda mwalimu, nilikuwa nataka kufahamu kabla hujaendelea na hizo dondoo, hivi yule ambaye anakuwa amekosewa, kwa mfano labda kijana amekosewa labda na mzazi wake, alafu yule mzazi wake, unajua mzazi kushuka mpaka kuja kumuomba msamaha kijana ni mara chache sana katika tamaduni zetu za Afrika. Labda kijana wa namna hiyo, yeye unamshaurije katika kipindi hiki?
Kwa wewe ambaye unajifunza kiroho zaidi, tumesoma Wakolosai 3:13. Kwa wewe ambaye unajifunza na umeokoka, unabidi uwe nafasi ya kwanza. Saa zingine ni vizuri ukaomba msamaha hata kama wewe hujafanyiwa lile kosa. Tunafundishwa kama sisi tuliokoka. Unaweza kumwambia naomba unisamehe yule aliyekukosea, unaomba naomba nisamehe, huku yeye ndio amekosa.
Mm.
Atajipa kujiuliza na itakuwa ni hatua ya kwanza yeye kumshuhudia habari za Yesu bila kujua. Na atakwambia hivi, huyu mtu wa namna gani? Mimi nimemkosea, lakini yeye ananiomba msamaha. Na shuhuda moja, kuna baba mmoja alikuwa na mke wake, alikuwa hajaokoka, lakini mke wake alikuwa ameokoka. Alikuwa anateswa sana, akienda ibadani akirudi, lakini anashangaa kuona baba anampiga mwanamke. Mwanamke anasema naomba nisamehe, naomba nisamehe. Na kuna mtu fulani, mtumishi mmoja anaitwa Joseph Mtasa, alihubiri siku moja, anasema kwamba kuna mama mmoja alikuwa akienda ibadani akirudi anakuta amefungiwa nyumbani, analala nje, lakini akiamka asubuhi mume wake akimfungulia mlango, huyo huyo mama anasema nataka nikuandalie chai nzuri mume wangu. Sasa unajiuliza, huyu ametikiswa, amefungiwa nje. Kwa nini? Kwa sababu ya ukijifunza kusamehe na kuachilia, hata kama ni baba anakuwa na uwezo wa kujishusha. Ndio maana tunasema mkichukuliana ndio kitu cha kwanza. Mchukulie yule ni baba yako, hata kama hawezi kupiga magoti, kama ana huo moyo wa kupiga magoti mshukuru Mungu, lakini kama ana, basi mchukulie hivyo hivyo. Naamini itakuwa ni sehemu ya baadaye, atasema hakika nimeishi na mtoto wangu, amenifundisha mengi. Yaani kupitia mtoto huyu nitajifunza vitu vingi zaidi. Na ndio kitu ambacho natamani niwaambie watu wa namna hiyo.
Naam, asante sana mwalimu. Sasa unaweza ukaendelea na dondoo zingine.
Kabla sijaendelea na dondoo nyingine, nataka niseme kitu fulani ambacho ni cha msingi. Nakumbuka nilielezewa pia mfano mwingine kwamba ukikuta mfano mtu amefungwa minyororo na kufuri. Ni akasema kutosamee, huyo mtu akaniambia kutosamee ni sawa na mtu amefungwa, yani minyororo hili alafu amefungwa na kufuli na funguo, amechomolewa funguo, mtu mwenye funguo amekaa mbali. Sasa wewe mtu ambaye hauwezi kusamehe, wewe ambaye hauwezi kusamehe, ni sawa unaendelea kujifunga minyororo, na minyororo inaashiria ni kama umeshindwa kuachilia yale maumivu ambayo yanatokea. Lakini kufuli ni sawa na ile hali ya kutosamehe. Sasa funguo zinaweza kufungua lile kufuli kama umeamua kuachilia, na funguo ndiyo Yesu mwenyewe. Kwa hicho ndicho kitu ambacho inabidi uwe makini. Japokuwa unaona ni changamoto, lakini ukiamua kuhakikisha kwamba funguo awe ni Yesu mwenyewe, kufungua zile kufuli ambazo nimesababisha unashindwa kusamehe, haijalishi tatizo ni kubwa kwa kiwango gani, nakwambia ukweli, utakuwa huru, utakuwa vizuri kabisa, utakuwa na uwezo wa kusamehe changamoto ndogo ya kiwango kidogo mpaka kikubwa.
Naam. Basi msikilizaji, kipindi hewani Maadili ya Jamii, uko nami mtangazaji wako.